Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tasnia ya fashion inazidi kukua kwa kiasi kikubwa na tunaona wanakuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti. Zikomo Awards wamekuwa ni moja kati ya platform ambayo imekuwa ikiwaona pia watu hawa, na tunaye mkurugenzi hapa Hanisha Ali Semfuko, na atatueleza yeye kuhusiana na kuingia kwenye kipengele cha Best Fashion Designer of the Year Africa, na ni kutoka Tanzania, wakilishi mzuri sana kwenye tuzo hizi ambazo zinafanyika Zambia. Hongera sana mkurugenzi. Kwanza jitambulishe na kampuni yako na hiki ambacho kiko mbele yetu sasa hivi, upo kwenye tuzo.
Mimi naitwa Hanisha Ali Semfuko, Mrs. Hanisha Ali Semfuko, ambaye ni mkurugenzi wa Sems Apparel. Sems Apparel inahusika na masuala ya ushonaji wa nguo, nguo za aina zote, nguo za kiume, nguo za kike. Na vile vile Sems Apparel imeamua sasa hivi kuingia kwenye fashion. Kwa hiyo mwaka jana tuliingia kwenye Swahili Fashion, na katika kuingia katika hiyo Swahili Fashion tumepata fursa nyingine ya kuweza kuingia kwenye Zikomo Awards. Kwa hiyo hapa tuko katika kinyang'anyiro cha Zikomo Awards, ndo tumeanza kushughulika sasa hivi. Kwa hiyo mwaka huu tuko kwenye hiyo Zikomo Awards, kwenye Best Fashion Designer of Africa. Yeah.
Kwenye kipengele hiki unashindania na washiriki kutoka nchi gani tofauti tofauti?
Kwenye kipengele hiki kuna washiriki wengi, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna South Africa. Wapo katika hiyo kinyang'anyiro hicho. Yeah.
Nini hasa Watanzania wanapaswa kufanya? Tunawakilishwa na wewe kwenye kipengele hiki.
Watanzania,
Nini kutoka kwao?
ninachohitaji kwa Watanzania ni kunipigia kura ili tuweze kuleta hii tuzo hapa nyumbani. Kwa sababu kinyang'anyiro kiko na watu wengi na nchi nyingi tu zinashindania hii tuzo. Kwa hiyo this time Tanzania tuna watu nadhani watatu wanne ambao wanashiriki, nikiwemo mimi. Kwa hiyo mimi naomba watu wanipigie kura niweze kuleta hii tuzo hapa Tanzania.
Okay. Watu wanapaswa kuingia kwenye www.zikomoawards.com/vote kwa ajili ya kuvote, na ukiingia kwenye kipengele pale cha Best Fashion Designer of the Year Africa unaweza kuvote kwa Hanisha Semfuko. Fashion imekuwa ina uwanja mpana sana. Unajihusisha na fashion kwa wanawake tu au kwa wanaume pia? Kwa sababu nimeona kuna vitenge kwa asilimia kubwa na vitu vingine.
Mimi najishughulisha kwa wanawake na wanaume, na ninajishughulisha zaidi, nilianza na kujishughulisha na kushona nguo za maofisi, makampuni, shule, hospitali, migodi na kila aina ya uniform. Kitu ambacho kinashonwa, sisi tunashona hapa.
Okay.
Ndiyo.
Nini kili influence kuingia kwenye fashion moja kwa moja?
Nadhani iko ndani ya damu.
Iko ndani ya damu.
Yeah, kwa sababu hata babangu alikuwa anajua kushona.
Okay.
Mashangazi zangu ambao ni dada zake babangu wote walikuwa wanajua kushona. Na mimi tangu niko mdogo nilikuwa napenda kushona. Nikiona shangazi zangu anashona, mimi nakaa pembeni na mimi nakaa naangalia wanafanya nini. Iliniingia yani ile. Kwa hiyo nilikuwa nayo, japokuwa nilishaajiriwa nikawa kama sales officer kwenye travel agent. Lakini akili yangu yote ilikuwa kwenye masuala ya fashion.
Masuala ya fashion.
Natafuta shule, natafuta sehemu college ya kusoma, unaona. Kwa hiyo baadaye nilikuja nikaenda Egypt na mume wangu. Kwa hiyo alikuwa yeye kama mwambata jeshi kule. Kwa hiyo nilivyokuwa kule nilikaanza kutafuta shule, yani college, mpaka nikapata college. Nikajifunza kule.
Nani kwenye familia amerithi kwa mama moja kwa moja?
Nani kwenye familia
Amerithi kwa mama moja kwa moja hiki ambacho ni passion kwako?
wanayo pia na wao, lakini unajua tena vijana wameamua, wengine wanafanya shughuli nyingine, lakini bado somehow wananisaidia, wanakuja, wananishauri, wananiambia hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nao pia nadhani wanayo. Sema tu hawafanyi sasa hivi na mimi.
Okay.
Sasa hivi nafanya mwenyewe tu.
Sawa. Bado unafanya kazi na makampuni wanakutafuta?
Yes, nafanya kazi za makampuni mengi tu, mahoteli mengi tu nafanya. Jeshi, polisi, wote mimi nafanya kazi nao.
Okay.
Ndio.
Naamini kwa ukubwa huo pia kuna nafasi kubwa ya ajira umetoa kwa vijana. Ni vijana wangapi uko nao, na kuna nafasi hiyo tena kwa watu wengine labda kujifunza na wao kwenda kuendeleza huko kwingine?
Sasa hivi nina watu kama wafanyakazi kama 26, lakini bado naongeza watu wengine kwa sababu nina room ya kuweza kuajiri mpaka watu 120. Lakini kutokana na orders siwezi kuajiri tu watu nikaweka hapa afu nikashindwa kuwalipa. Kwa hiyo naajiri kidogo kidogo. Na sasa hivi ndio nimefungua pia nafasi kwamba watu wengine waje niweze kuajiri. Na pia nafundisha. Na nikifundisha sio lazima mtu ni mwajiri hapa, nafundisha anaweza kwenda kujiajiri mwenyewe. Yeah.
Kwenye fashion sasa hivi, fashion imekuwa kubwa sasa hivi. Nani anakufurahisha sana kwa upande wa Tanzania kwenye upande wa designing na vitu vyake anavyovifanya, na unamwangalia nani kama influence kwako kwamba nataka kufanya kitu kama cha fulani, sio hapa Tanzania, kwa upande wa nchi za wenzetu?
Hebu rudia swali lako vizuri.
Kwa Tanzania unamwangalia nani na kupenda vitu vyake anavyofanya kwenye upande wa fashion, na kwa nje ya nchi unajifunza kwa nani? Yaani nani anakupa ile influence kwamba nataka kufanya kitu fulani kwenye upande wa fashion?
Kwa hapa Tanzania sijafuatilia sana kwa sababu nimekwambia nimeanza mwaka jana tu kuingia kwenye masuala ya fashion ya naona. Sababu zaidi nilikuwa nafanya uniforms za makampuni, za shule, za hospitali, za tofauti tofauti. Kwenye hiyo mimi nafanya kazi tu ya kutafuta kazi zangu. Kwa hiyo nilikuwa siangalii nani anafanya nini wala nini. Sasa hivi ndo nimeanza. Mwaka jana ndo nimeanza kidogo, na mwaka huu nikaona sasa nao wameni nominate, nikasema ngoja niendelee, unaona. Lakini naona naangalia kuna watu wengi tu ambao wanafanya vizuri kwenye fashion, naona. Ni wengi tu naona wapo. Kwa upande wa nje, kwanza mimi nilikuwa inspired sana na our Egyptians ambao wao ndio walinifanya mpaka mimi nikatamani fanya zaidi mambo ya fashion. Wao wanafanya vizuri sana kwenye fashion, wale wana viwanda vizuri sana na wanafundisha vizuri sana. No. Kwa hiyo kuna mama mmoja anaitwa Mary Louis. Lakini sasa hivi nasikia yuko chini, lakini wakati huo alikuwa yuko juu sana kwa sababu alikuwa anafungua maduka mpaka Kuwait, mpaka UK, mpaka sijui Dubai, wapi alikuwa anafungua maduka, na alikuwa na nguo zake ni nzuri sana na anatengeneza vitambaa vyake mwenyewe. Kwa hiyo nilipenda sana ile. Iliniinspire sana mimi.
Watu wanauliza pia ushonaji au fashion kwa upande mkubwa imebase kwa wanaume. Hapa pia kuna base kwa wanawake actually. Hapa pia kuna wanaume ambao wanajihusisha na kushona na vitu vingine.
Hapa ndani wanaume wapo wanaume pia. Mimi nina mafundi wanaume na wanawake. Wakataji nguo unakuta wengi walikuwa wanaokuja hapa wengi walikuwa ni wanaume. Lakini sasa hivi nina wanawake pia wanakata nguo. Yeah. Na mafundi wako wanaume, wanawake wapo wengi tu. Yeah.
Wito wako kwa vijana hasa kwenye kujishughulisha, kujiajiri na nini ni upi? Kwa sababu serikali pia imekuwa ikitoa wito mkubwa sana kwa vijana kuweza kutumia fursa ya elimu zao kuweza kujitafutia kwa kujiajiri wenyewe.
Mimi wito kwa vijana na nitasema kuhusu masuala ya nidhamu kwenye kazi. Kwa sababu sisi nimeona Watanzania tuna matatizo kidogo kwenye masuala haya. Vijana lazima wawe na nidhamu katika kazi. Mtu akiamua kufanya kazi mahali, basi adevote ile time yake kwenye ile kazi. Ajitume, afanye kazi vizuri na anaweza kufika mbali au kuendelea katika maisha yake. Yeah, atafikia mafanikio. Lakini kama mtu anafanya kazi hana nidhamu nzuri, maana yake ni kwamba ni rahisi mtu kufukuzwa kazi, alafu anaenda kuhangaika mitaani huko. Lakini pia nawakaribisha vijana waje pia hapa. Mimi wajifunze fashion, wajifunze pattern making, wajifunze kushona. Hata kama mtu hajasoma, akija hapa basi anajua kwamba hana muda mrefu atakuwa ameelewa. Yeah.
Inapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, kampuni na wewe pia?
Sisi tuna email yetu ni samsapparel@gmail.com. Tunatumia, alafu pia tuna Instagram ni Sam's Apparel pia. Yeah. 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 Yeah.
Lolote la kumalizia, la mwisho, nini ambacho ulikuwa unataka kukizungumza sijakuuliza?
Naomba Tanzania watupe tu vote.
Wa vote for Hanisha ili tuzo hii irudi nyumbani, kwa sababu tuko wengi, naona hata kwenye waimbaji nini wapo na nini. Kwa hiyo ni hii nani Zikomo inafanya tuzo za nyanja nyingi sana, kwenye nyimbo, kwenye musician, kwenye fashion, kila kitu, kwenye mavazi, watu wanaovaa vizuri, ma celebrity na nini. Kwa hiyo sio kitu kidogo, kwa hiyo turudishe tuzo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.